Mashabiki wa soka kutoka kaunti za Nakuru na Nairobi walijitokeza kutazama michuano ya kipute cha kombe la dunia huku KBC Channel 1 ikiandaa sherehe za kutizama mechi hiyo mbashara kwenye runinga ya KBC Channel 1. Hafla hiyo kwa jina la Bao Fever inawapa mashabiki fursa ya kuona mechi hizo za raundi ya muondoano mbashara. Sean Muya ana maelezo zaidi.
Washikadau na mashabiki wa soka katika kaunti ya Nakuru walikusanyika katika uga wa Kamukunji kushabikia timu zao, huku Hispania na Uingereza zikijikatia nafasi katika raundi ya 16 bora. Kulingana na mashabiki, mpango huo ni mbinu bora ya kuileta pamoja jamii kupitia mchezo wa soka, huku wakipata nafasi ya kutazama mechi za kombe la dunia. Waziri wa michezo katika kaunti ya Nakuru, Elga Riaga, alisifu mpango huo kama mojawapo wa njia za kuwajumuisha vijana kwenye michezo na ukuzaji umoja miongoni mwao.
Coming here is going to boost they're going to watch the match, they're part of this, and maybe some of the skills they're going to learn from the pitch of the World Cup skills, they'll be applying them in their teams.
Aliongeza kuwa serikali ya kaunti ya Nakuru inakaribisha ushirikiano kama huo unaowasaidia vijana kupitia mchezo na burudani.
I really appreciate the partnership between KBC and Nakuru County Government, and because of the viewership that you have, we are happy that our county is also out there, because the people who are going to watch on KBC will be watching us, the audience, and everything about Nakuru County.
Yeah, we are grateful that today, out of a journey that we have walked for a long time between KBC and the county government of Nakuru, that we are witnessing a major occasion of a maximum of marking a day of our partnership that we have done very well.
Usikose kutazama kipute cha kombe la dunia la moja kwa moja kwenye KBC Channel 1 na kushiriki katika sherehe za kutazama michuano hiyo ya Bao Fever. Sean Muya, Darubini Michezo.